Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije tukizungumzie juu ya nini? Juu ya hawa Freemason, juu ya hawa Freemason. Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza hivi Freemason wakitaka kumuunga mtu wanamuunga kwa namna gani? Yaani kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza hivi Freemason akitaka kumuunga mtu wanamuunga kwa namna gani? Mimi nitasemea kwa upande wa watumishi wa Mungu, nitasemea kwa upande wa watumishi wa Mungu. Kwa upande huo mimi siujui zaidi, lakini kwa upande wa watumishi wa Mungu naweza nikazungumzia. Freemason wanapohitaji kumuingiza mtumishi wa Mungu kwenye chama chao cha Kifreemason, kwa namna wanavyofanya, kuna namna wanavyofanya. Kuna kama mwezi wa kwanza wa mwaka 2023 2022, mwezi wa kwanza wa mwaka wa 2023 ama 22, niliwahi kuingia kwenye maombi, maombi ya nini? Maombi ya kuombea nini? Kuomba jua ni juu ya kafara za Kifrimason. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka usiku, ninaomba jua naomba jua ni juu ya kafara ambazo Freemason wanatoa. Nakataa, naomba, nakataa kwa jina la Yesu kwamba kila kafara ambazo zimeandaliwa kutolewa siku ya leo, nasimama kama kizuizi kuzuia kwa jina la Yesu. Nasimama, naomba usiku, nakuwa naomba usiku, nikana fuliza kuomba, nafuliza kuomba. Ndoto ambazo nilikuwa nikiota, Mungu ananionyesha, naona kuna watu wananitafuta na bunduki, naona kuna watu ambao wananitafuta na bunduki, wananitafuta na bunduki kwa sababu wamejaribu labda kuniangamiza kiroho, wameshindwa, wameshindwa labda kama kuniroga ama kuniua kwa njia za kichawi, wameshindwa. Kwa hiyo nikaona wananitafuta na bunduki, wanatafuta na bunduki. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikiona kwa sababu yale mambo ambayo nilikuwa naamka naomba usiku, kukataa kafara za Kifrimasoni ambazo zinatolewa, iwe ni kwenye mabasi, iwe ni kwa dereva bodaboda, iwe ni kwa wasafiri, nakataa kafara za watoto wadogo ambazo wanatoa watoto wachanga, nakataa kwa jina la Yesu, naenda nakataa. Kwa hiyo nikaota ndoto kama hizo, nilikuwa naota ndoto kama hizo, naona wananitafuta na bunduki, lakini Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, ambaye yuko upande wetu ni mkuu kuliko nini? Kuliko ambaye yuko upande wao, kuliko ambaye yuko upande wao. Kwa hiyo kwa namna kwa nini kuna namna ambavyo unavyoweza kumuunga mtu kwenye nini, kwenye chama chao, kama ni mtumishi wa Mungu. Na wenyewe hawamuungi tu mradi hawamemuunga. Wanaangalia mtu ambaye anajua huyu ana nini, ana future nzuri, ni kwa mwenendo ambao anauenenda, kwa sababu wenyewe hawawezi kujua kile ambacho Mungu amekuandalia ni kitu gani, lakini wanaangalia tu kwa mwenendo huo anaoenda, kwa mwenendo ambao anaenda, kuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya juu yake. Ama wanaona pia wanaona hata nyota yako wanaweza kuiona, nyota yako wanaweza wakaiona. Kwa hiyo wataka kutafuta, wataka kuunga kwenye chama chao. Njia ya kwanza ambayo huwa nini, huwa wanaifanya. Kama umesimama vizuri na Mungu, kama umesimama vizuri na Mungu, hawawezi kujia hivi hivi, hawawezi kujia hivi hivi. Wanatengeneza kwanza mfarakane na Mungu, kwanza mfarakane na Mungu, mfarakane na Mungu kwanza, mfarakane na Mungu kwanza, ili kwamba waweze kujia. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Anasema kwamba kwanza kama umesimama vizuri na Mungu, kama umesimama vizuri na Mungu, kwa namna anavyofanya kwanza kutaka kutenganisha na Mungu ili kwamba waweze kuingia vizuri, waweze kuingia vizuri, kwa sababu wanajua kama una neno la Mungu ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu kukuweza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wanahakikisha kile ambacho unacho, ile neno ambalo unalo, wanaliiba kwanza, wanaliiba kwa wanalitoa ili ubaki wewe kama wewe, usiwe na neno ndani yako, usiwe na neno ndani yako. Hapo ndipo wanapoweza kuingia vizuri na kukushawishi kuweza kuingia ni kuweza kuingia kwenye chama chao, kwenye chama chao. Na kumbuka njia nyingine pia, njia nyingine ni jua ni juu, jua ni juu ya njia ambayo anaweza kukuingiza kwenye chama chao ni njia ya ndoto, yani njia ya ndoto. Yaani unaweza kuona wote unafanya kitu, unaona kama ni ndoto, kumbe kile kitu ni kweli. Yani kama ni kusaini, unakuwa unasaini kweli, unakuwa unasaini kweli. Kwenye ulimwengu wa roho tayari pale wamekuweza, bado tu kwenye ulimwengu ni bado ulimwengu wa mwili tu, yani bado tu kwenye ulimwengu wa mwili kuipitisha. Na ndio maana sasa wenyewe huwa wanaanza rohoni kwanza, wanaanza kupambana na wewe rohoni, kwa sababu wanajua kwamba ukiwa nini, ukiwa hivyo ulivyo, kama una nguvu ya Mungu hawawezi kukuweza, hawezi kukuweza. Kwa hiyo wanatafuta kwanza kunini, wanatafuta kwanza kukuondoa kile, kuondoa kile ambacho wameweka ndani ya, Mungu ameweka ndani yako, ili kwamba waweze na waweze kufanyaje, waweze kukupata. Kwa hiyo.